Karibu katika sehemu ya sita ya simulizi ya kweli iitwayo Gamboshi, simulizi iliyoandikwa na Anatori Clemens. Anatori Clemens anapatikana kwa nambari za simu 0755 2677 00 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Ninapatikana kwa nambari za simu 0679 40 40 24. Ndiyo, ni Gamboshi. Gamboshi katika sehemu ya sita. Lakini kabla nikukumbushe katika sehemu ya tano. Tukiwa tunamimina dawa, nilishangaa kumuona bibi akianguka chini na kupiga kelele kama mtoto mdogo. Hapo ndipo niliposhuhudia wanafunzi wakipiga kelele na kushangilia huku wanatoka madarasani na kuelekea ofisini na wengine wakimzingira bibi. Baada ya muda mfupi, wanakijiji walijaa shuleni na kumwamuru bibi avue nguo. Kweli alivua nguo zote na alibaki kama alivyozaliwa. Naam, na sasa tusonge mbele katika sehemu ya sita. Bibi alitembezwa kijiji kizima akiwa uchi, huku mwili wake ukiwa umepakwa tope na kubebeshwa mzigo wa kuni kichwani. Aliweza kutolewa nje kidogo ya kijiji. Niliweza kumshuhudia bibi akifa huku akiwa uchi wa mnyama. Kabla ya kifo chake, alifungwa kitambaa usoni na kufungwa kamba shingoni iliyounganishwa moja kwa moja kutoka juu ya mti. Kamba hiyo ilivutwa kwa nguvu na watu watatu kutoka chini. Nilimshuhudia bibi akipiga kelele kama mtoto mdogo. Taratibu kinyesi kilianza kuchuruzika huku mkojo ukimtoka. Baada ya dakika 2 bibi alifariki. Taratibu niligeuza macho yangu upande aliyokuwa amesimama Koku na kumkuta machozi yakimtoka. Nilishindwa kuzuia hisia zangu. Machozi yalinilengalenga machoni na kujikuta tukikumbatiana na Koku. Kwa macho ya kibinadamu ya kawaida tulikuwa hatuonekani. Wanakijiji wote walisambaa kutoka katika eneo la tukio, lakini nilibaki mimi na Koku tukiwa tumekumbatiana na pembeni tukiwa na mzoga wa bibi yetu. Nilijikaza kiume na kuanza kuikata kamba iliyotumika kumnyonga marehemu bibi. Kabla sijaanza kufanya chochote, Koku aliniita kwa sauti ya juu sana akiwa mkono wake anasonta nyuma yangu. Niligeuka na kushuhudia joka kubwa sana likija kwa kasi huku likinifuata nilipokuwa nimesimama. Nilianza kukimbia nikiwa namfuata Koku kama kufa tukafe wote mbele ya safari. Kulingana na spidi niliyokuwa nayo, hatimaye niliweza kumpata Koku. Kitendo cha kumpata tu, mbele yetu alitokea nyoka mwingine mfano wa yule tunayemkimbia. Ilitubidi tusimame tu, maana hakuna ujanja na siku za mwizi ni 40, na leo ni siku yetu ya kufa. Joka ambalo lilikuwa linatukimbiza lilipotukaribia lilisimama, pia na joka la mbele lilifanya vivyo hivyo. Tulibaki tumeduaa huku hatuna hili wala lile. Ghafla nyuma yangu niliguswa na kitu cha baridi sana. Niligeuka haraka haraka na kumkuta akiwa ni babu ambaye huwa ananisaidia siku zote nikiwa katika kipindi kigumu. Babu alianza kucheka sana huku akisema, kumbe ni waoga eh? Poleni sana kwa kuwasumbua, ila ni mojawapo ya mazoezi. Nilimjibu asante, lakini moyoni nilikasirika sana kwa kitendo alichonifanyia. Babu nilimuuliza, kwa nini unatufanyia hivyo? Babu alisema, nafanya hivyo kwa sababu ya maisha yenu kuyaokoa. Nilimuuliza kivipi? Babu alijibu, nilishangaa sana ulipochukua maamuzi ya kumkatia kamba huyo bibi, wakati mimi nina mpango niwamalize wachawi wote wadogo wadogo, nibaki na mkuu ambaye ni moto wa kuotea mbali upande wangu. Kweli babu alikuwa akinisaidia kwa mambo mengi sana, lakini sikuweza kumjua jina lake na kwa nini alichukua maamuzi ya kunisaidia. Nilimuuliza, jina lako unaitwa nani na kwa nini umechukua maamuzi ya kunisaidia? Babu alitabasamu na kunijibu, kwa jina ninaitwa Babu Mubezi.
Kulingana na ninavyookoa watu kutoka utumwani na kurudi uraiani, nimeamua kukusaidia, maana maisha niliyoishi ni zaidi ya unayoishi wewe na mwenzio. Kwa mujibu wa bibi wawili walionilea ni kwamba siku ya kuzaliwa kwangu hospitalini ndio ilikuwa siku ya operesheni ya wachawi kwenda kuchukua watoto wachanga katika hospitali hiyo, na mimi ni miongoni ya watoto walioweza kuchukuliwa kutoka katika hospitali hiyo. Siku ya kuchemshwa kuwa mafuta, sufuria lilijaa na mimi ikanibidi nisubirie awamu inayokuja, na nafasi hiyo ndiyo iliyotumika. Bibi alinichukua na kwenda kunihifadhi kwake. Alinilea kama mtoto wake akisaidiwa na rafiki yake, na wote kwa pamoja niliwaita mama. Nilipofikisha miaka 16, rafiki yake bibi alifariki na kubakia mmoja. Na kipindi hicho chote masuala ya uchawi alikuwa akinifundisha, na mpaka mkuu alinitaka sana katika kazi zake za kichawi, lakini mama alinizuia sana. Baada ya kufikisha miaka 36, mama mlezi wangu alikufa, na siku hiyo ndio alinisimulia haya yote na kunirithisha mambo ya uchawi na kuniambia niokoe watu kama mimi alivyoniokoa. Kipindi anatusimulia, nilishangaa kumuona babu amenyamaza kimya na kuanza kutetemeka mwili mzima, na baadaye kishindo kilisikika kutoka juu mpaka chini ya sehemu tuliyokuwa tumesimama, na mkuu wa wachawi alisimama mbele yetu wakiwa wameangaliana na babu, huku sisi macho yakitutoka misili ya sangara aliyevuliwa ziwani. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi hii iitwayo Gamboshi. Usikose kujiunga nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii, ujue nini hatima ya simulizi hii ya kweli iitwayo Gamboshi. Asante na kwaheri ya kuonana.